Bwana, Kanisa Katoliki, Baraza la Maaskofu la Kanisa Katoliki nchini Tanzania TEC limeandika waraka ambao kimsingi unatoa msimamo wao wa kile walichokiona katika mkataba wa uwekezaji katika bandari za Tanzania, uwekezaji unaotegemewa kufanywa na kampuni ya Dubai, bwana DP World. Bwana, waraka ni mrefu sana, nitakusomea haraka haraka kwa sababu ninajua watu wengine ni wavivu kusoma. Nitaanza hapa juu haraka haraka kama utakavyoona hapa. Hii ni nembo ya Kanisa Katoliki Tanzania, lakini ina anwani yao kama unavyoona. Sasa nitaanza kusoma kichwa cha habari katika waraka huu kinavyosema: Tamko la Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC kuhusu mkataba kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Emirate of Dubai juu ya ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa maendeleo na uboreshaji wa bandari za bahari na za maziwa Tanzania. Wananukuu hapa: sauti ya watu, sauti ya Mungu. Utangulizi. Wananukuu tena: ndugu zangu, ninawasihi mjihadhari na wote wanaoleta mafarakano na vipingamizi kinyume cha mliopokea, kwenye mabano mapokeo. Waepukeni, kwa maana watu kama hao watatumia tamaa zao kwa kutumia maneno matamu ya kudanganya, kupotosha mioyo ya watu wanyofu. Warumi 16:17 hadi 18. Anamaliza kunukuu. Sisi maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania, moja, tunatambua kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki ya kijamii, na kwa hiyo moja, A, wananchi ndiyo msingi wa mamlaka yote na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. B, lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. C, serikali itawajibika kwa wananchi. D, wananchi watashiriki katika shughuli za serikali yao kwa mujibu wa masharti ya katiba. Rejea ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza. Hivyo ni lazima serikali wasikilize wananchi. Pili, kwa kutambua kwamba mamlaka ya serikali yanatoka kwa wananchi, sisi maaskofu wa Kanisa Katoliki la Tanzania tumesikiliza sauti zao, tumesikiliza serikali na wadau wengine wa maendeleo, tukasali na kutafakari, na hivi tunatamka ifuatavyo. Kipengele cha pili, moja, tukizingatia yaliyojiri na yanayoendelea katika jamii ya Tanzania tangu mkataba huu uwekwe hadharani, taharuki kutokana na mijadala ya hadharani, mijadala ambayo imeligawa taifa. Pili, na tukizingatia kuwa si mara yetu ya kwanza kutoa matamko kama hili kuhusu masuala yanayohusu jamii yetu. Tatu, na kwa kurejea ibara za mkataba tajwa hapo juu ambazo zina utata kwa uwekezaji wenye tija kwa Watanzania wa sasa na vizazi vijavyo. Nne, na tukiwa tunashuhudia mashinikizo ya marekebisho ya sheria yanayokusudiwa kufanywa ili kuunda mkataba huu ambao Bunge la Tanzania limeuridhia, hali tukiona ukiukwaji wa utawala wa sheria. Kwa hiyo maaskofu wanaendelea kusema, tatu, tukisukumwa na dhamiri iliyo na lengo la kulinda rasilimali, mshikamano, amani, uhuru na umoja wa kitaifa, tunathubutu kusema kuwa baada ya miaka 63 ya uhuru wa nchi hii, wananchi hawajapenda kuiachia bandari ya Dar es Salaam apewe mwekezaji mmoja aiendeshe, kwa vile Watanzania wenyewe wana uzoefu wa kuiendesha. Nne, tunaona kuwa ni muhimu sasa kuendelea kujenga uwezo wa kitaifa kwa sekta zetu za umma na binafsi za Kitanzania, tukiweka ubia na makampuni yenye ubobezi wa kiteknolojia kutoka sehemu mbalimbali duniani na sio ubia wa kutoka nchi moja, tukitumia mikataba yenye tija tuliyoandaa wenyewe juu ya mashirika yetu ya kibiashara. Tano, tunakiri kuwa utaratibu wa serikali kuweka wawekezaji kutoka nje tu katika njia kuu za uchumi umetukosesha uendelevu wa vitega uchumi vyetu, hasa pale wawekezaji wanapoondoka. Hivyo bandari ikiwa ni moja ya njia kuu na ya asili ya uchumi inayotuwezesha kufanya biashara kubwa na mataifa mbalimbali, ni lazima iendelee kuwa biashara ya Watanzania wenyewe na ibaki mikononi mwetu hata kama tukiingia ubia wenye tija. Sita, kwa kurejea jitihada tulizofanya kuelewa mkataba huu na kutoa ushauri wetu ambao haujazaa matunda mpaka sasa, na tukirejea mikutano yetu na serikali katika ngazi za juu ya tarehe 12 na tarehe 26 mwezi Juni mwaka 2023. Moja, tumefuatilia kwa umakini mijadala, maoni, mapendekezo na vilio vya wananchi walio wengi ambao ni wamiliki wa bandari na rasilimali zote, na tumetambua kuwa wananchi walio wengi hawautaki mkataba huu ambao unampa mwekezaji wa nje mamlaka na haki ya kumiliki njia kuu za uchumi kama zilivyobainishwa kwenye mkataba huu. Pili, tumebaini kuwa kama nchi tumewekeza na kuendeleza bandari, reli na bandari kavu huku tukiziendesha wenyewe. Hii ndiyo shauku ya wananchi, kusudi tuendelee kujenga uwezo wetu. Hali kadhalika tumegundua mapungufu yetu ya uendeshaji wa bandari. Vilevile tunao uwezo wa kuendelea kujidhatiti kurekebisha mapungufu yaliyojitokeza wakati njia za kiuchumi zikibaki mikononi mwetu. Tatu, kuna mifano tosha jinsi Watanzania walivyoweza kujenga uwezo katika kuendesha mabenki kama vile NMB na CRDB, taasisi nyeti za umma na za binafsi na kadhalika. Saba, sasa kama vile wananchi walio wengi hawautaki uwekezaji wenye masharti mabovu kama haya katika bandari zetu zote, na kwa kuwa serikali inawajibika kwa wananchi, lazima viongozi wasikilize sauti ya watu, kwani sauti yao ni sauti ya Mungu. Nane, historia imetufundisha kuwa kupuuza sauti ya wananchi kuhusu mikataba kwa siku za nyuma imeisababishia nchi hasara kubwa za kiuchumi, ukosefu wa ajira na mapato ya kuendeshea huduma muhimu kama vile afya, maji na elimu. Tunashuhudia sasa serikali kutokuwa na uwezo wa kuajiri na kuwalipa wafanyakazi wa kutosha katika sekta za elimu na afya, ijapokuwa wahitimu wa fani hizo wako mitaani bila ajira. Hii ni kwa sababu vyanzo vikubwa vya mapato, mathalani migodi ya madini, vimemilikiwa na kuendeshwa na wawekezaji kutoka nje kwa mikataba mibovu. Baraza hili la maaskofu nchini Tanzania linaendelea kusema: 9. Kupuuza sauti ya wananchi juu ya uwekezaji usiosikia sauti yao kumewaletea pia wananchi wa maeneo wanayoishi mateso kama inavyoonekana kwa jamii za Wamasai wa Loliondo ambao haki zao za kitamaduni na kijamii zimekiukwa. Uwekezaji umepewa kipaumbele kisicho na tija na raia wa Kimasai wameachwa wakiteseka. 10. Tumeutafakari kwa makini mkataba huu. Mkataba huu umechochea mgawanyiko wa wananchi katika kupambana na ukiukwaji mkubwa wa utawala wa sheria, kutokuzingatia uhuru wa taasisi za kidemokrasia na mwingiliano wa mihimili ya dola, hasa serikali na bunge, na sasa mahakama inanyemelewa. Kama Watanzania tunapenda kusema kwamba bila uhuru wa taasisi hizi na utawala wa sheria tutaliangamiza taifa. 11. Ikumbukwe kwamba kutokana na mjadala mpana wa suala hili la mwekezaji mmoja kwenye bandari za Tanzania, wananchi wenye mawazo tofauti hawajui wamwendee nani ili misimamo yao iweze kusikilizwa na kuzingatiwa, kwani wabunge ambao ni wawakilishi wao wamewatelekeza kwa kufungamana na mwekezaji mmoja kutokana na bunge kuridhia mkataba huo mnamo tarehe 10 mwezi Juni mwaka 2023. 12. Hivyo sisi maaskofu Katoliki Tanzania wenye jukumu la kusimamia ustawi wa kila mwanadamu tunamwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mamlaka aliyo nayo asitishe wasilisho la ridhio hili kwa upande wa pili, na vilevile bunge nalo lifute ridhio la mkataba huu unaolalamikiwa. 13. Makubaliano haya ya kisheria Intergovernmental Agreement IGA yana hatari zifuatazo kwa nchi yetu. 1.
Kuharibu umoja na amani ya nchi yetu. Tukumbuke amani ikivunjika yaweza kurudi tena baada ya jitihadi ya vizazi vingi. Nchi jirani kadhaa zimethibitisha hili. Pili, rasilimali za nchi zinazolindwa kwa pamoja kuwanufaisha baadhi ya raia na hivyo kuleta ubaguzi wa kiuchumi kinyume cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 27 ibara ndogo ya kwanza inayosema kila mtu ana wajibu wa kulinda mali asili ya Jamhuri ya Muungano, mali ya mamlaka ya nchi na mali yote inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi. 14. Ibara zifuatazo za mkataba huu zina matatizo yatakayosababisha nchi kutofikia uhuru wa kiuchumi, economic independence. 1. Ibara ya pili kifungu cha kwanza inayohusu lengo la mkataba huu ambalo ni kuweka utaratibu unaoibana Tanzania kisheria katika kuendeleza, kuboresha na kuendesha bandari zote za bahari na maziwa, maeneo maalum ya uwekezaji, maeneo ya usafirishaji wa mizigo na maeneo mengine ya kiuchumi. Pili, ibara ya 4 inayohusu wigo wa mahusiano na utekelezaji unaoitaka serikali ya Tanzania kuwajibika kuijulisha Dubai kila fursa ya uwekezaji inapojitokeza. Hii inakinzana na baadhi ya sheria za nchi yetu, kwa mfano sheria ya ushindani na ile ya manunuzi. Tatu, ibara ya 5 ambapo DP World imepewa haki ya kuendeleza, kusimamia na kuendesha miradi peke yake, wakati Tanzania inabaki na wajibu wa kumwezesha kufurahia haki hiyo. 4, ibara ya 6 inayotaka Tanzania kuwajibika kuipatia DP World vibali na vivutio vya kutekeleza miradi yake kama serikali. Hii inapingana na baadhi ya sheria za kiutaratibu. 5, ibara ya 7 inayotaka serikali kuwajibika kutoa mamlaka yanayotakiwa na mwekezaji bila ucheleweshaji. 6, ibara ya 8, haki ya kutumia ardhi ambapo mkataba unasababisha uvunjifu wa sheria za ardhi na sheria zinazohusu masuala ya ardhi. 7, ibara ya 10, usiri wa mkataba ambapo mkataba unazuia mamlaka nyingine kama TAKUKURU, bunge kufuatilia mikataba. 8, ibara ya 23 na 24 zenye ugumu wa kujitoa kwenye mkataba. Hitimisho. Maaskofu wanahitimisha sasa. 15, ni vema, ni busara na ni hekima serikali kuwasikiliza wananchi, maana kutokuwasikiliza ni kujiletea matatizo makubwa zaidi siku za usoni, kwani wananchi hawa hawa watavitaka vizazi vijavyo kuondokana na unyonywaji huu, kama tunavyoona kwenye kesi nyingi zinazoendelea sasa hivi katika mahakama za kibiashara za kimataifa dhidi ya mikataba iliyovunjwa na serikali ya Tanzania. Tukumbuke mikataba ya madini miaka ya 90, viongozi wa dini na asasi za kiraia walipinga uwekezaji wa namna hii na serikali ikatumia mamlaka zake kuridhia mikataba hii, na sasa hivi tunashuhudia ukivunjwa na nchi kulipa fidia kubwa. 16, tunasisitiza kwamba sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Hivyo basi kuwasikiliza wananchi na kufanya maamuzi kadri wanavyotaka kutailetea serikali heshima kubwa ya kuwa sikivu kwa watu. Kinyume cha haya, Mwenyezi Mungu anatuonya kupitia Nabii Yeremia anaposema, kama kapu lililojaa ndege walionaswa, ndivyo nyumba zao zilivyojaa mali za udanganyifu. Ndiyo maana wamekuwa watu wakubwa na matajiri, wamenenepa na kunawiri. Katika kutenda maovu hawana kikomo, hawahukumu yatima kwa haki wapate kufanikiwa, wala hawatetei haki za maskini. Yeremia 5:27 hadi 28. 17. Hivyo tukiwajibika kimaadili, tunaona ni jukumu la serikali kusikiliza wananchi wanaotaka mkataba huu ufutwe. Kwa kuwa tumeonyesha kuwa Tanzania tumeshawekeza na kuendeleza bandari, reli na bandari za nchi kavu. Ni wajibu miradi hii tuiendeshe Watanzania wenyewe, huku tukikaribisha ubia tunao udhibiti wenyewe. Hiki ndicho wananchi wanachokililia kusudi tujenge uwezo wetu wenyewe. Kwa vile tumegundua mapungufu yetu ya uendeshaji wa bandari, tunaweza kujidhatiti kurekebisha mapungufu haya wakati njia za kiuchumi zikibaki mikononi mwetu.
Kwa sababu hizo na maelezo yote ya hapo juu, sisi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania hatuungi mkono mkataba huu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Huku wakimalizia kwa kusema ni sisi maaskofu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, huku wakiongozwa na Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na askofu mkuu wa Mbeya, lakini na makamu wake Askofu Flavian Kasala, makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na askofu wa Geita, huku maaskofu wengine wa kanda mbalimbali, wa dayosisi mbalimbali, maeneo mbalimbali, bwana, ambao ni 37 nao wakishiriki, na huku ikiandikwa huku mwisho kabisa imetolewa Dar es Salaam leo tarehe 18 ya mwezi Agosti mwaka 2023. Bwana, imepigwa saini hapa ya nguvu na mwashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, rais huyu pamoja na katibu mkuu wake bwana Charles Kitima. Bwana, huu ndio waraka wa maaskofu wa Katoliki Tanzania wakipinga vikali mkataba wa bandari, mkataba wa uwekezaji katika bandari za Tanzania. Bwana, ninaitwa Jemedari Mansa Kankan Musa JMKM, naiwakilisha vilivyo Super Tamtam, the Super Brand Online TV.